Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans ni mabingwa kwa mara nyingine tena wa kombe la shirikisho Tanzania baada ya kumfunga Azam FC kwa mikwaju ya penati. Dakika 120 zilitamatika kwa timu zote bila bao lolote. Baada ya mchezo kutamatika, wakati wanapiga mikwaju ya penati, kuna tukio ambalo tena limerejesha hasira za mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho alikifanya mchezaji wa zamani wa Young Africans Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Alipopiga mkwaju wake wa penati akafunga, alinyanyua mkono juu akiwa sote mashabiki na wanachama Young Africans ambao walijitokeza kutazama mchezo katika dimba la New Amaan Complex. Lakini pia baada ya hapo akaweka mdomo mdomoni, ishara ya kuwaziba na kuwanyamazisha mashabiki wa Young Africans, akiamini Azam wanakwenda kutoa kombe hilo la CRDB Bank Federation Cup. Lakini sekunde chache baada ya hapo Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah badala ya kuwanyamazisha mashabiki wa Young Africans alinyamazishwa yeye. Na hiki anachokisema mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar ni kwamba leo ndio nimejua maana ya methali mdomo uliponza kichwa imemponza Feisal Salum Abdallah. Kilichowanyima Azam FC ubingwa leo ni mkosi wa mashabiki wa Red Eyes kuwa upande wao. Hao Red Eyes anamaanisha mashabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa wakiombea Azam waweze kupata kombe mbele ya Young Africans, lakini sivyo bahati, wananchi wameweza kuibuka washindi na bingwa wa kombe la CRDB na shirikisho kwa hapa Tanzania ni mara tatu mfululizo. Kitendo alichokifanya Zanzibar Finest ndicho pia anachokisema Oscar Oscar ya kwamba mdomo uliponza kichwa. Kwa nini Zanzibar Finest alishakiri Yanga ni familia? Leo alichokifanya tena ameamusha hasira za mashabiki wa Young Africans kuanza kucomment kwa kile ambacho alikisema. Kizuri zaidi ni kwamba wamechukua tena ubingwa mbele yake akiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Amepoteza kwa mara nyingine tena. Je, nini maoni yako kwa kitendo cha Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah kuwanyamazisha mashabiki wa Young Africans baada ya kufunga mkwaju wake wa penalti?